Nitoe tu pongezi sana kwa rais wetu mpendwa Bwana Joseph Pombe Magufuli.
Noma balaa sana. Haya, baada ya hapa tunarudi studio kwa mpango wa kawaida.
Mambo aliyofanya Kigoma kwa kweli ni makubwa na ni mazuri sana.
Watu wetu wa ulinzi tunaomba bado waangalie, kwa sababu hawa vijana
Kwanza moja, tulikuwa tuna mahakama chakavu, tumepata mahakama nzuri sana, yani mahakama ya kimataifa nzuri Kigoma, maeneo ya Bangwe.
wakikuta chochote ambacho wao kwao kinaonekana kinavutia machoni, basi kuondoka nacho kwao huwa ni halali.
Alafu pili, wanafunzi wetu walikuwa wana shida sana shuleni, lakini ameboresha mishahara, walimu wanapata kwa wakati na wanafunzi wanasoma vizuri bure.
Kwa hiyo tuwe muendelee kutuwekea ulinzi hapa katika maeneo yote ambayo makao makuu.
Tatu, tumepata mradi wa maji, tulikuwa tunaziwa hapa Tanganyika, lakini maji yalikuwa hayatoki.
Asanteni sana.
Tumepata mradi mpya ambao kwa sasa hivi maji yanamwagika, yani mabomba mpaka yanapasuka, yani kwa nguvu ya maji. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa sana ameyafanya kwa watu wa Kigoma na tunamshukuru sana na tutampa kura zote za ndio.
Kwa kweli, kusema ukweli, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kuna mambo makuu mengi ambayo ameyafanya mazuri kwetu, hasa kwetu sisi wanyonge ambao tulikuwa na watoto wanaosoma shule kwa mazingira magumu. Ametusaidia sana. Tumesomesha watoto kuanzia form 1 mpaka form 4 bila malipo yoyote. Tunampongeza sana. Cha pili, Magufuli ni mtu wa watu ambaye anajali watu wanyonge, hasa wanaomchukia ni wale ambao walikuwa matajiri, lakini kwetu sisi ambao tulikuwa ni wanyonge anatufurahisha sana.